Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na zile tetesi ambazo zimesambaa sana mitandaoni baada ya kutrend moja kati ya video ambayo inaonyesha wakina Dick Sound pamoja na kama unamfahamu vizuri moja kati ya chawa wa Diamond Platnumz ambaye alishawahi kuzawadiwa gari aina ya Crown ambaye anafahamika kwa jina la Issa Azam. Sasa kina Dick Sound, Issa Azam wote walikuwepo pale Dick Sound Mall Kinondoni, na kwa bahati nzuri pia alikuwepo H Baba, ambapo kuna video ilikuwa ina trend ikiwa inawaonyesha hao watatu wakiwa wanamzungumzia kwamba H Baba naye pia kama vipi Diamond Platnumz afanye maamuzi ya kumpa mkataba H Baba naye pia awe moja kati ya wafanyakazi wake kama vile alivyofanya kwa Mwijaku baada ya kumpa mkataba wa kufanya naye kazi katika kampuni yake ya Wasafi Bet ambayo imeanzishwa mwishoni mwa mwaka jana mwaka 2021. Kwa sababu inafahamika kwamba katika watu ambao wanamsupport HARMONIZE mmoja wapo ukiachana na Mwijaku ambaye tayari sasa hivi anafanya kazi pia kwa Diamond, ambapo wenyewe wanaona kama vile kuna matumaini ya Mwijaku kuanza kuwa chawa pia wa Diamond Platnumz. Pia vile vile H Baba ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport sana HARMONIZE, kwa hiyo kuna hatihati ya yeye pia kuchukuliwa. Sasa Karima Story naye aliposti hiyo video alafu akauliza pale chini katika caption kwamba jamani, H Baba naye kachukuliwa, akauliza hivyo alafu akasema kwamba HARMONIZE, akamtagi pale HARMONIZE kumwambia kwamba HARMONIZE wana mpango gani na Konde Gang, ameuliza hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kama vile sasa hivi bwana WCB wamekamia kununua masupporters wote ambao wanamsupport HARMONIZE. Wameanza na Mwijaku, lakini naona kama vile mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wana expect, kwamba watu walidhani kwamba Mwijaku akiwa anafanya kazi katika kampuni ya Diamond Platnumz basi moja kwa moja atabadilika na kuanza kumsupport Diamond 100%, lakini hakuna hicho kitu hakijatokea. Tunamuona Mwijaku bado anamsupport kwa nguvu zaidi HARMONIZE. Lakini kwa chana hilo sasa, kwa upande wa H Baba yeye mwenyewe bwana amekuja amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, kaposti ile video kisha chini pale katika caption akaelezea kuhusiana na hiyo issue, ambapo H Baba bwana ameandika kwamba wananifurahisha eti bado mimi hivi nyinyi niwaambie tu huyo simba wenu hawezi kuninunua, hawezi kuninunulia mimi gari, hana hela hiyo ya kununua gari anipe mimi. Hivi mnajua pesa ya kuhesabia mfukoni haitoshi kununua gari? Kingine Issa Azam amemtaja hapa chawa wa Diamond Platnumz. Issa Azam akaandika kwamba kingine Issa Azam, unaendesha gari uliojinunulia mwenyewe, mpaka Mama Levo alijinunulia mwenyewe pesa za kamali. Kama mnabisha Simba hawezi nunua gari akampa mtu, labda wachange na Dick Sound Mall pamoja na Babu Tale, ila mwenyewe kama yeye hawezi. Mnamsifia bure tu eti aninunulie gari, nitatembea na boxer Mwanza nzima. Acheni kunitajia wasanii wa bahiri, bora mwanangu jeshi hela nje nje. Hapa nimekuja kununua rim kwa mwanangu Dick Sound Mall na Issa Azam. Maneno mengi, Simba ana hela, ana hela azitoe wapi? Atoe tunzo, atoe tuone hizo hela, sio mnamsifia mtu kwenye wakati hamna kitu. Issa akamtaga hapo Issa Azam, moja kati ya chawa wa Diamond Platnumz. Na maagizo yako kutoka kwa HARMONIZE Jeshi, nitafute haraka na mzigo wako toka mwaka mpya una amesema kwamba toka mwaka mpya unapungua tu, fanya chap leo tuonane nikupe mzigo wako, ameandika hivyo. Kwa hiyo inavyoonyesha ni kwamba HARMONIZE na yeye pia sasa anataka kununua chawa mmoja wa Diamond Platnumz ambaye ni Issa Azam. Kama unakumbuka vizuri bwana, Issa Azam ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport Diamond kwa muda mrefu na kumkandia HARMONIZE kiasi kwamba alipewaga zawadi na Diamond Platnumz, zawadi ya gari aina ya Crown, ambapo mwenyewe H Baba anadai kwamba Diamond hakununua ile gari bali alichanga pamoja na watu wengine kama vile kina Dick Sound pamoja na Babu Tale ndio wakamnunulia Issa Azam gari, kwa sababu Issa Azam kwa muda mrefu sana alikuwa anatembelea pikipiki fulani hivi ndogo, so akanunuliwa
Gari hiyo ya Crown, na kwa mujibu wa H Baba anadai kwamba sasa hii HARMONIZE naye ana mpango wa kumnunua Issa Azam awe chawa wake. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Nadhani ni maneno tu ya utani ambayo yamekuwa yakisambaa huko mitandaoni baada ya video hiyo kusambaa ambayo ilikuwa inamuonyesha H Baba wakina Issa Azam ambaye ni chawa wa Diamond Platnumz pamoja na Dick Sound wakiwa wanamwandama H Baba kwamba Diamond kama vipi amnunue na H Baba ampe mkataba kama vile alivyofanyiwa Mwijaku.
Huyu tumchukue Diamond tuweke huku.
Lazima aje.
Mwijaku tayari bado huyu. Huyu tumchukue.
Sisi tunaishi watu wale. Wale.
Tunamchukua huyu.
Diki kazi hiyo. Kazi hiyo Diki ongea Diamond Platnumz, ongea Simba, ampe Heche mkataba, hela nono, nyumba na gari. Nakuachia wewe.
Limeisha.
Nakuachia wewe Diki. Nakuachia wewe.
Mwijaku ndo
Mwijaku tayari, tayari.
Mimi hapa kichwa ndeta. Nimekuja kumpata
Huyu tumchukue Diamond.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. Huyo ndivyo situation ilivyokuwa. Abu Kibanga naye pia ameposti au amepiga screenshot ile caption ya H Baba baada ya kuzungumzia au kujibu kitu ambacho watu wamekuwa wanamwandama huko mitandaoni kwamba na yeye pia anatakiwa kununuliwa na HARMONIZE na vitu vingine kama hivyo, ambapo amepiga screenshot and then akaandika yeye Abu Kibanga akaandika kwamba haka ka ujumbe kutoka kwa kakaangu H Baba kamenifurahisha sana kiukweli. Sadala hawezi kumnunua au kumnunulia mtu gari, tuweni serious kidogo. Wanachokifanya machawa wake gari ya milioni 10 wanamfuata, wanamtafuta Sadala, wanatafuta Sadala na milioni 9 au na nusu, wanamwambia aongeze milioni au laki 5 ili wampaishe ionekane kwamba gari kanunua yeye. So hivyo ndo vitu ambavyo vimekuwa vikispread huko mitandaoni kuhusiana na hizo situation zote ambazo tumeziona kufuatia matukio ambayo alikuwa anayafanya sana mwaka jana Diamond Platnumz kununulia watu ambao walikuwa wanamsupport, yani wengi kwa jina lingine wanaitwa chawa, kama vile wakina Juma Lokole, Baba Levo pamoja na Issa Azam, wote walinunuliwa magari mwaka jana. So hivyo ndo vitu ambavyo wamezungumza this time around baada ya hiyo video iliyosambaa mitandaoni ikimuonyesha H Baba na yeye pia wakiwa wanamconvince kwa ajili ya kujiunga au awe chawa wa Diamond na aache kumsupport HARMONIZE Konde Boy. So ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.